Tabora, karibu Toronto.
Hii ni TANROADS, neno TANROADS imeanza mwaka gani? Miaka ya nyuma tulikuwa tunajua ni barabara za kama za kawaida, kama sisi wananchi. Elimu aina yoyote hatuna, semina aina yoyote hatuna, tukasikia tu TANROADS. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona kama kitu nini kwetu kigeni.
Yaani wapi TRC, wapi TANROADS? Kwa sababu kwa mfano eneo la soko letu hili lina alama.
Ni lini tunatakiwa tuanze kutoa vibanda vyetu na mwisho ni lini? Kwa sababu tumesikia wale ya temporary ndio waondoe, sasa hawa ambao tu wamefanya permanent ni lini na mwisho ni lini tufahamu.
Katika kuhakikisha hifadhi ya barabara zinaheshimiwa na kulindwa kwa vizazi vya sasa na vijavyo, wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Tabora imetoa siku 30 kwa wananchi wote waliovamia na kujenga nyumba na kufanya biashara katika barabara ya Ushokola, Kaliua mjini mpaka Kasungu kuhakikisha wanabomoa kwa hiari yao wenyewe nyumba hizo pamoja na kuondoa vibanda vyote vya biashara, kwani baada ya hapo sheria ya hifadhi ya barabara itachukua mkondo wake.
Mwisho sisi tumejipanga kwamba mwisho iwe baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 22 mwezi wa 6 inabidi iwe mwisho.
Ninasema tena, ninahitimisha, waanze kuondoa vitu vyao wenyewe. Tutapita kuweka X nyumba zote ambazo ziko ndani ya mita 22.5 upande wa kulia na upande wa kushoto kwa barabara zote, lakini tunawataka muondoe vitu vyenu kwenye hifadhi ya barabara. Nimemaliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa mujibu wa sheria ya ardhi kifungu namba 6 na sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni ya mwaka 2009 kifungu cha 29 kwa pamoja vinaeleza umuhimu wa kutunza na kuheshimu hifadhi hizi za barabara, kama anavyoeleza Arivera Sizia kutoka TANROADS mkoa wa Tabora.
Lengo la TANROADS ni mawe yawekwe barabara zetu zote ili watu wawe na ufahamu. Tukienda sehemu ambayo ni ya kijijini, ambayo ni ndani kabisa, tunajua kwamba huyu mtu hana uwezo wa kupata tape ya kuweza kupima na anataka kujenga kwenye eneo lake, huwa tunawashauri hadi wapime kwa miguu, watembee hatua 30, wananyoosha miguu wanapima. Inawezekana barabara ile ikawa haijawekewa mawe, lakini sheria haiwezi kubadilika. Mita 15 itabaki mita 15. Na ndio maana huwa karibu kila mwaka tunakuaga na mambo ya road reserve, kwa sababu tunajua barabara zetu nyingine hazina mawe. Kwa hiyo tunapita kwa ajili ya kufanya hiyo elimu, kuwaelimisha watu wajue kwamba mita zetu ni ngapi, hata kama hakuna mawe, lakini mtu akae na ufahamu kichwani, ajue kwamba mita 30 sitakiwi kufanya chochote. Sijui tumeelewana?
Baada ya kuwekewa X, tukarudi tukaletewa barua kwamba nyinyi mliekosa viwanja huku mmewekewa X, mwende mkachukue wapi mjini kule Matetei. Lakini tukaambia hapana, sisi tuna eneo la kurudi nyuma. Kwa hiyo tukaruhusiwa tukarudi tu, na ndio mpaka sasa hivi tuko hapa. Lakini mita 22 tatu ziishia hapa. Sasa 7 ndio waliongeza ikawa 30, ikaishia pale mwisho wa nyumba hiyo.
Pamoja na tangazo hili, TANROADS mkoa wa Tabora inatoa siku 7 kwa wafanyabiashara wote wanaodai kuwa walipewa barua kwa ajili ya kufanya biashara zao katika hifadhi hii ya barabara kuwasilisha barua zao kwa uhakiki zaidi.
Kuna watu waliandika barua wako hapa, tunaombeni muwafikishie taarifa. Kama nilivyosema, tunaomba siku 7, tunaziomba kama ni barua, kama ni hivyo vibali tunaviomba ofisini kwetu, tunataka tuwatambue. Kwa mambo ya kiserikali lazima twende kwa mfumo wa makaratasi, documentation, hatuwezi kwenda kwa mdomo. Kwa hiyo waambieni kama ni wanabarua, kama vibali, ndani ya siku 7 wavilete kwa mtendaji wa kata hapa, atatufahamisha, tutajua namna gani ya kuweza kufanya.
Diwani wa kata ya Kaliua Nestor Elias, ambaye ameshuhudia kutolewa kwa katazo hili kwa wananchi wa eneo lake, anakiri kuwa uvamizi huu wa hifadhi ya barabara ni kosa, hivyo kwa nafasi zao watasimamia utekelezaji wa jambo hili pasipo kuathiri mwananchi yoyote.
Sisi kama viongozi tumelichukua hili na kazi yetu sasa ni kuanza kutoa elimu kwa wananchi wetu wajue kwamba kuvamia maeneo ya barabara ni kosa, lakini wakati huo huo kulingana na mwingiliano wa wafanyabiashara, na sisi kama halmashauri sasa kuna haja tufanye jitihada ya kubaini maeneo ili hawa wafanyabiashara waongezeka kwa kasi Kaliua, tuweze angalau kutafuta maeneo kuwaweka. Baadhi ya maeneo ya mbele ya barabara, mabanda yale yamesogea karibu na barabara, jambo ambalo ni hatari kwao hata kwa wananchi kwa ujumla. Na sisi kama baraza madiwani sasa tutaangalia mfumo gani tunaweza tukaufanya ili wananchi wale sasa hawa wafanyabiashara tuweze kuangalia wapi tuwaweke.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.